Kukosa chakula shuleni huku hali ya masomo ikiathirika. Katika taarifa nyingine, mtazamaji, ni kwamba mzozo ulishuhudiwa baina ya polisi wakati ya polisi wanaolinda msitu wa Kereita na wakazi waliokuwa wamejihami kwa mapanga na shoka tayari kukata kuni baada ya maafisa hao kuwazuia kuzikata katika msitu huo. Wakazi wanadaiwa kuwa na kibali cha kuruhusiwa kukata kuni kama ilivyo kwenye makubaliano kati wanaoishi karibu na misitu pamoja na shirika la kulinda misitu nchini KFS. Hata hivyo, muda mfupi kabla ya kuanza kukata kuni hizo, polisi waliwafurusha huku wakiwataka watafute kibali kipya, jambo ambalo wakazi hao waliona kama kwamba wanawekewa vikwazo.
Tunataka tupewe ruhusa tufuje kuni bila kuulizwa, tuende tufuje kuni. Tuko na marisiti, tumepewa, tumeenda tukachukua marisiti na kila kitu tuko nayo. Sasa hatutaki tuuliziwe.
Juu washatoa hizo kuni zao, hizi ingine tukubaliwe tuchukue. Tumepanda miti, tumelimia. Kama ni kuprune, tuna prune. Kama hii ni sisi tumeprune juzi hii. Sasa tukubalishe kubeba kuni tu, mtu ajisaidie nayo.
Ndio mtu apate nafasi ya kupata ile kuni ya mzigo kila mwezi, hiyo hakuna kuangalia age, bora tu aya ni memba ametoka katika, ni mwananchi kutoka ile kijiji ambayo iko karibu na hiyo mahali hiyo resource iko. Amekubaliwa kukata, bora tu ako miaka 18 kwenda mbele, kijana, mama au mzee, bora tu ako na hiyo pesa, ameitishwa shilingi 100 na analipa VAT hapo juu kila mwezi mizigo kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa.
Na tuelekee katika kaunti ya Tana River sasa, ambapo wakazi wa eneo bunge la Gariseni katika kaunti ya Tana River